Fi jismihi ay fi badani. Mwenyezi Mungu akampa mtihani katika mwili, akapigwa na maradhi, wanasema hata la yastati' an yaqum, ile kusimama akatafute ugali wake hivi hawezi, anadondoka chini. Tena maradhi yake ya jodar, maradhi yalomkuta Nabii Allah Ayub, maskini wewe, maradhi ya ngozi ya kuoza. Binadamu Waislamu anatoa harufu kali sana, wanasema mzoga wa binadamu ni zaidi ya mnyama, ndio ile thumma radadnahu asfala safilin. Alikuwa anaumwa, anatoa harufu mpaka inakuwa kero katika mji aliokuwemo. Alikuwa nabii wa Mungu, nywele zimenyonyoka, kucha zinadondoka chini, ameoza, hawezi hata kujigeuza Nabii Allah Ayub, mpaka watu wa mji wakasema, mkitaka muambukizwe maradhi ya Ayub akae hapa hapa, lakini kama hamtaki mtoeni sasa hivi akakae jalalani. Akatolewa Buguruni, akaenda kuwekewa kule Tabata dampo kule, akaenda kujengea kibanda chake jalalani, anatengwa kwa maradhi yake. Unajua kuna mtu kama ana vituko katika jamii, hata mkimtenga hajali, lakini mtu akias mwenye akili zake, mnanitenga kwa sababu unaumwa, hii tatizo kubwa sana. Angalia elimu zinazotoka juu ya waathirika wa HIV, msiwatenge, mle nao. Huyu katengwa, mtume wa Mungu huyu. Kisha baada ya kutengwa, wale marafiki waliokuwa wanakula naye wanatembea naye wote wamepotea, wamebakia kama wawili, wanaenda kumjulia hali kule jalalani. Kisha wakifika kama mita 10 wanafunga pua, e bwana, bibi hali yako unaendeleaje? Hakuna bwana, tukusaidie labda kupata choo, umekula. Alafu pale pale wanamsema huko, wanasikia lam yabtalihi Llahu Ayuba illa bidhanbin amila. Huyu haya yanayomkuta haya, kuna dhambi kaitenda, Mwenyezi Mungu anamuonesha amefanya dhambi yule. Hao ndo marafiki hao. Mwenyewe yuko jalalani, ikafikia hatua wadudu anakula, macho yanadondoka, masikio yameoza, ana harufu kali. Alafu Ibilisi ni mbaya sana mabwana, shetani hakuachi mpaka unakufa. Ibilisi anakuja kumwambia, ewe Ayubu, wewe umedanganywa, wewe si mtume, wewe si mtume. Ushai kumwona mtume aliumwa kama wewe? Si ukufuru tu. Mitihani gani unaoipata? Hakuna cha utume wote. Anampa masimango nabii wa Allah. Alikuwa na mkewe Sayyida Rahma. Mkewe akaona ndani hakuna cha kukila, alikuwa na kibiashara chake, kimtaji chake, akawa anamlisha mume. Waislamu angalieni, asema faidha kunta fi ni'ma far'aha, ukiwa katika neema, na kukumbusheni wenye senti zenu jamani, huna pesa, mwenye nguvu, ukiwa katika neema ichunge hiyo neema, ichunge kwa kutafuta marafiki wa kuandamana nao ukiwa una neema. Inna siddiqa huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Ushamtafuta rafiki huyu kuanzia mke. Rafiki wa kweli ni yule anakuwa pamoja na wewe, anakubali kuidhuru nafsi yake kwa kukunufaisha wewe. Rafiki mbaya anakaa na wewe kwa maslahi, haijalishi awe mke awe mtoto awe jirani awe rafiki. Sayyidina Abubakar aliitwa As-Siddiqa, alikuwa ana alwafa, alikuwa tayari kuidhuru nafsi yake kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kule pangoni ambia, ya Rasulullah, la tadkhul fil ghar hatta ana akuna awwal man yadkhul, usiingie katika pango hili, ni siku nyingi hapa viumbe havijapita, pengine kuna nyoka, kuna kenge, kuna nini, mpaka mimi niingie nihakikishe kama kuna lolote linianze mimi. Akaingia akang'atwa na nyoka Sayyidina Abubakar, mpaka akaanalia nini, ambia Athauban, nyoka ananigonga ya Rasulullah. Lakini aliona atangulie yeye. Huyu ni rafiki wa kweli wa Mtume Muhammad. Na leo wewe brother una pesa, mke uliokuwa naye ni mfano gani? Mke isiwe mke ukiumwa kidogo tu anakukimbia, ukiwa huna pesa tu kidogo tayari kashabadilika.
Ukiwa katika neema realize mapema, fa idha kunta fi neema far'aha. Mara nyingine hata marafiki fanya istikhara, muombe Mungu, mimi nitaka kuongeza mke mwingine ya Rabbi, nikiwa sina kitu si wa kwanza kunifedhehesha hawa. Watu wanakufa na mengi, shapigwa na stroke, anaambia nipe talaka yangu, wewe tena usimami tena. Mambo gani haya? Maana ya ndoa tuishi kwa pamoja kwa raha na shida. Lakini rafiki yeye ataka kipindi cha kucheka, maisha haendi hivyo. Inna ma'al usri yusra, innal faraja ma'al karbi. Raha ziko pamoja na matatizo, ndio maisha ya dunia. Nizike nikuzike, kipo tufurahi, hakipo tusubiri. Mtizame Nabii Allah Ayub, kabakia na alwafia, mke wake hodari, akawa anamlisha mumewe, anatumia chake kumlisha mumewe. Baadaye kimaisha akafirisika, akawa anaenda kutafuta kazi amlishe mume. Wakimjua huyu ni mke wa Ayubu huyu, ambia mtoeni, atatuletea maradhi ya mumewe hapa. Sasa mume wangu afe njaa. Ikawa zamani kuna wale wanawake wananunua nywele ndefu, mpaka leo kiwaona wale watu wenye mawigi ni nywele za kweli zile, hazitengenezeki. Basi mkewe Sayyidina Ayubu alikuwa ni mmoja mwenye nywele ndefu, akawa anaenda kwa wanawake mabinti wa kifalme, anasema jamani, nauza nywele, nauza nywele. Haya, ziko wapi? Ndefu zinatufaa. Zinakatwa fungu, anapewa chochote, anaingia sokoni, anapata mabamia, wanakuja wanakula. Kesho anaenda kuuza hapa, kesho kutwa hii thamani atakula mpaka lini? Siku mbili bibi akabakia kipara. Nabii Allah Ayub alikuwa amezimia, anaamka, anaambia hayya ila taam, yalla natawala taam alghadah. Ambia haya, amka baba aule. Anaona chakula pale mezani, pamoja na hali yake, anamuuliza mkewe, ya zaujati, mke wangu, najua sasa hivi kazi huna na pesa hauna, hii chakula umetoa wapi? Akaambia, kula mume wangu, usiongee sana, wewe mgonjwa. Aliogopa kusema katoa wapi. Nabii Allahi akasema, wallahi lan adhukta hadha ta'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, mimi sionji sili mpaka uniambie umetoa wapi. Akatoa maskini mtandio wake akamwambia, nimeuza nywele zangu, lakini nimewauzia wanawake, hajaona hata mwanaume mmoja. Akakasirika, akasema, nadhartu lirrahmani nadhra, na wakanadhiri kwa Mungu, labda nife, nikipona leo au kesho nitakutandika 100 jalda, mijeredi bakora 100, wallahi nitakutandika hadharani. Umenikera sana. Hii si tabia ya Kiislamu. Almar'ata hur alhurra tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha, mwanamke muungwana yuko tayari afe njaa, lakini hawezi kula kupitia kifua chake, hawezi kula kupitia thamani ya mwili wake. Huyu kauza nywele tu, sijui yule uliokuwa naye asiokuwa na subra, sijui angeuza nini. Kauza nywele. Mwanamke muungwana hawezi kuziniwa kwa sababu ya luqmatul aish, hawezi kuuza mwili wake, huyu atakuwa ni mtwana. Mwanamke shurafa humnunui hata kidogo, hata uwe tajiri yake humnunui abadan. Akaambia, sawa mume wangu, nimekiri kosa, utaitekeleza nadhiri yako. Ya Nabii Allah Ayub, kwa nini usimwombe Mungu akakuponya? Angalia tumetengwa na watu, ewe nabii wa Mungu Ayub. Akamtizama akamwambia, wanawake wepesi kusahau nyinyi, kama ishna fi rakhai, naomba unihesabie miaka mingapi nilikuwa na pesa zangu na utajiri wangu, tuko na raha. Akamwambia 80 sana, miaka 80 tulikuwa na watoto, tuna enjoy, tunafurahi, hatuna deni, tuna neema. Akamwambia, sasa nisikilize bibie, lan ad'u Allah ta'ala, Nami sinyanyui mikono kumwomba Mungu ng'o, hatta tatimu 80 sanatan min albala, mpaka ifikie miaka 80 katika huu mtihani. Hivi sasa siombi hata mpaka ifikie miaka 80 katika mitihani, angalau imelingana na miaka 80 ya raha, hapo ndo kidogo naweza nikaomba, lakini hivi sasa siombi, siombi kabisa. Huyo alikuwa jabarun min jibaru sabr, ngome katika ngome za uvumilivu. Allah katika sura Sad asema inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab, sisi tulimkuta ni msubirivu huyu, mja bora mwenye kumwelekea Mola wake. Akamwambia mimi sio.